Dakika 90 za mchezo mwingine wa RCL hivi leo ukiwakutanisha Ifunda dhidi ya Silent Ocean, mchezo ambao umekamilika kwa Silent Ocean kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Mchezo uliopigwa hapa katika uwanja wa Majimaji manispaa ya Songea. Kocha wa Silent Ocean baada ya ushindi huu wa kwanza katika mashindano haya ana haya ya kusema hii leo, akisema anazitaka nafasi mbili za juu.
Mimi naitwa Faisal Salum Hajrain, ni kocha mkuu wa Silent Ocean. Tunashukuru matokeo ya leo, tumeyapambania sana. Palikuwa pana mapungufu mengi kwenye timu yetu, lakini tumeyarekebisha yote. Na sasa hivi tuko sawa, tuko vizuri. Wachezaji wangu wamepambana kwa kutosha na nimefurahi, na tutaendelea na bado mechi mbili, na hizo zote tunazitaka hizo mechi mbili bila wasiwasi.
First half ulivyocheza na second half ni kama tofauti. Kipindi cha pili ni kama uliamka hivi. Kitu gani ulikibadilisha?
Nilifanya sabu mbili zile ambazo ndio zimenisaidia mimi. Niliona kwanza kuna mapungufu katika forward line ambayo tuliomtoa alikuwa kidogo hana speed, nikaingiza watu ambao kidogo wana speed, ndio maana tukapata matokeo.
Kwa namna ambavyo umeona leo ukipata alama tatu kwenye mchezo huu, ipi nafasi yako ukiangalia ushindani ulivyo?
Yaani mimi nataka nafasi katika hizo moja na mbili ndio nahitaji mimi. Ndio nimekuja kutoka huko Dar es Salaam mbali na hapa. Maana kulijua nilijua mwisho wa dunia, maana ni mbali tu kwenye gari maana tumechoka, ndio maana tunataka hizi, nataka nafasi mbili za juu. Na nimeanza leo sasa.
Kwa upande wa kocha wa Ifunda FC, yeye alikuwa na haya ya kusema.
Oh, asante, nashukuru. Tathmini ya mchezo wa leo, mchezo kiukweli ni mgumu, sio mchezo wa leo tu, michezo hii yote ni migumu. Kwa hiyo tathmini yangu ndo kama hivyo, tumepambana, yaliyotokea ndo hayo hapo hayo.
Umepoteza leo, kitu gani hakikuwa sawa kwenye mipango yako?
Mimi siwezi kusema kama haikuwa sawa, lakini ni determination tu za timu pinzani na timu yangu imetokea, wamepata nafasi wao wamefunga. Timu yangu haikuwa mbaya, ila nafasi ilizopata baadhi haikutumia, wenzetu wamepata nafasi wamezitumia.
Unafikiri wenzako walikuwa bora sehemu gani leo?
Narudi mwanzo pale nilipozungumza kwamba mashindano haya magumu na kila timu imejiandaa. Kwa hiyo ubora walikuwa bora muda wote, kama ambavyo tulikuwa bora sisi muda wote. Nafasi zimepatikana, wameweza kupata magoli 2-1.
Tumalize, unaionaje nafasi yako?
Oh, nafasi bado ipo kwa sababu mpaka sasa siamini kama kuna ambaye tayari kasha qualify. Kwa hiyo nafasi bado ipo, nitapambana mechi ijazo. Mwenyezi Mungu atatujalia pia.
Hii ni Toka Zamani TV. Kazi yetu ni kuhakikisha unapata up to date ya kile ambacho kinaendelea kwenye mashindano ya RCL. Nazungumzia mabingwa wa mikoa hapa katika manispaa ya Songea, kituo cha Ruvuma. Asante kwa kuwa pamoja na sisi. Kikubwa usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Mimi ni Shehani Mzaina, asante kwa sasa.